Salamu warahmatullahi wabarakatu.
Tufahamiane majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwanasha Ramadhani Msuya.
Mama kutoka Kilimanjaro.
Nimetokea mkoa wa Arusha. Kwa Arusha.
Mama, safari yako hii ni ya ngapi ya hija? Ya kwanza, ya pili, ya tatu ama?
Safari yangu ya kwanza kuelekea hija.
Hebu tupe kwanza mipango ya safari hii ilikuwaje?
Jinsi tutakavyokuwa.
Mipango mpaka inakamilika leo hii, ulijipangilia vipi mpaka Mwenyezi Mungu amekufanikisha?
Tangu nyuma mimi nilikuwa naongea tu kwa Mwenyezi Mungu siku anijalie na mimi nipate uwezo, maana tuliambiwa wanaenda wenye uwezo. Nikasema itokee siku na mimi nipate uwezo nikwende kuhiji. Mpaka na kaswida tulikuwa tunasoma, sina hali wala mali, ningeenda kuhiji na ningeenda kudhuru kaburi la Seidina.
Unaweza ukatuimbia kidogo?
Ndio. Sina hali wala mali, ningelikwenda kuhiji, ningelikwenda kudhuru kaburi la Seidina, ningelikwenda kudhuru kaburi la Seidina. Sasa imetokea leo, nimefikia, nimekuwa na hali na mali na nimekuwa mojawapo wanaoenda kuishi na nikapitia katika taasisi hii ya Manasiki. Kwa kweli wametuangalia vizuri sana, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wametulisha, wametunywesha, wametulaza, kila kitu wametufanyia. Mwenyezi Mungu awape baraka.
Mlikuwa mnaimba hiyo kaswida mwaka gani mpaka mwaka huu na umri wako huu ndio imekuja kutimia?
Nikiwa primary tu nilikuwa hata sijajielewa, lakini tulikuwa nikisoma hiyo kasida ilikuwa inaniingia kichwani mpaka nasema Mwenyezi Mungu na mimi siku moja nijalie niwe mmoja wapo wanaoenda kuhiji.
Takriban sasa hivi kama hautojali ukatuambia umri wako labda ni kati ya miaka mingapi, ili yule ambaye anatazama ajue kwamba wakati uko primary umeanza kuimba hii kaswida na ukiomba dua hizi kwamba Mwenyezi Mungu akujalie uende Maka, na umri huu sasa dua imekubalika. Sasa hivi labda una umri gani?
Sasa hivi na miaka 57.
Takriban miaka kama 45 50 hivi ndio dua imekuja kukamilika.
Imekuja kukamilika.
Unajisikiaje moyoni mwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nina raha hadi usiku wa leo. Kwa kweli usingizi haukuja. Sijui kwa nini, mnajiona tu niko kawaida, lakini sikupata usingizi mpaka nikaamka nikashika udhu wangu nikaanza kusali kiamulaili nikisubiri muda wa kufika kuondoka. Lakini sasa ilipofika saa 10:10 nikamaliza kusali haja zangu nikarudi kupumzika, lakini nashangaa tena saa 11:20 usingizi ushanipotea tena. Nikaamka kwa ajili ya kushika udhu tena kusali salati alfajiri.
Shauku yako sasa unapataje picha kwamba ukishafika sasa pale Maka ukaiona ile Kaaba, tunaambiwa tunaswali kuelekea Kaaba, al-Kaaba kiblati. Sasa umeona Kaaba, utajisikiaje? Mwili wako utakuwa katika hali gani kabla, yani picha ambayo iko kwenye akili yako sasa hivi?
Nitasikia furaha sana, maana kwenye sira nilifundishwa kuwa kuna jiwe jeusi Aswad, sijui alikuwa analita Hajari Aswad, jiwe jeusi.
Hajarul Aswad.
Wakasema hilo jiwe halikuwa jeusi, lakini kila mmoja akienda akiligusa, kadiri watu walivyokuwa wanaligusa mpaka likabadilika likawa jeusi, mpaka leo watu wanaenda kuhiji wanaligusa lile jiwe. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nilisoma kwenye sira hiyo. Sasa leo naenda kuliona mwenyewe, nilishuhudia hilo jiwe la Aswad, hilo jiwe jeusi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Labda mwisho unawaambiaje vijana, unawaambiaje Watanzania wenzako, unawaambiaje wamama wenzako wa Arusha kuhusiana na ushauri kwenda kutekeleza ibada ya hija?
Nawahusia wote waweke nia kama nilivyokuwa nimeweka nia mimi, wajiandae tu na kumwomba Mwenyezi Mungu, wakisali wasali kiamulaili, waombe Mwenyezi Mungu na wafanye kazi kwa bidii. Ipo siku watakusanya na wenyewe hela wafikie kwenda kwenye jitimai ya mkusanyiko wa watu ulimwengu mzima. Maana hii tunayoenda ni jitimai ambayo inakusanya watu ulimwengu mzima na tunajuana tabia za watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wajitahidi sana, wafanye ibada sana, wafanye kazi kwa bidii. Kuna kipindi kitafikia na wenyewe wataenda kwa uwezo wa Allah.
Kwa kumalizia, pia unaacha nyumbani familia, unawapa ujumbe gani katika kipindi hiki? Mama haupo, bibi haupo, unawapa wosia gani, waishi vipi wakati kipindi chote wewe hauko pale nyumbani?
Nimewahusia kuwa wakae katika stara, wafanye ibada mbalimbali, waendelee kumwomba na wenyewe Mwenyezi Mungu atawabariki, siku moja wataweza kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah.
Mimi nikushukuru sana mama na nikutakia safari njema.
Allahumma amin. Na nyie Takia mema, tuwarudi tuwakute mkiwa salama.